Mama, lakini tusiende kufanya fujo.
Wewe niache bwana.
Mama, tusiende Tutaonekana sisi na sisi ni wagomvi.
Niache sasa bwana. Hivi we Hindu, kwa nini unaifuatilia sana familia yangu? Kwa nini unaifuatilia familia yangu faka nini?
Bida, we ni mtu mzima sasa hivi. Hebu kaa kwa kutulia kwanza we mama. Si utulie, niache mimi nimalizane na vijana wenzangu.
Nashangaa kweli. We unajiita kijana we. Katika vijana ukitoka wewe unatoka. Angalia hilo sura lako lilivyokushupa kwa ajili ya unafiki. Sura limekushupa kwa ajili ya umbea. Sura lako limeshuka kwa ajili ya umbea. Huna ukijana wote na wewe jitu zima vile vile.
Mama, basi twende.
Basi nini bwana, ngoja nimpe maneno yake kazoea kunifatafata huyu.
Matano.
Hata wewe mtu mzima vile vile. Tena mtu mzima kisheti. We nini wewe? Unaniingilia ingilia, angalia pozi ilivyokusimama.
Mama,
Hebu mwache kwanza nione anataka kufanya nini.
Unataka ujue anafanya nini?
Ndio nataka nijue.
Unataka uone? Pisha wewe.
Niache Matano, niache.
Njoo. Come on. Njoo nikushindilie bwege mtozeni wewe.
Mama, Mama basi.
Kudada deki zako. Mbavu. Wewe unanichezea chezea mimi mzee, njoo ujaribu uone kama sijakutufua tufua we kenge.
Mama basi mama. Sasa.
Nimekuheshimu tu kwa sababu wewe ni mtu mzima.
Una lolote?
Yaani nakwambia nimekuheshimu tu mama wewe.
Una lolote, huwezi kuniheshimu mimi kenge wewe.
Yaani wewe ni sana mama yangu, nimeamua kukustahi tu.
Huna heshima yote na mimi.
Muone kwa
Wewe nyadi tu kwangu. Niache bwana wewe, wewe utishi.
Mimi nimekuheshimu wewe kwa sababu ni mama kwangu.
Una lolote wewe, wewe mwenyewe mama, lakini unahangaika na watoto wadogo.
Angalia mama mtu mzima ovyo kila saa kuingilia mambo ya vijana.
Wewe ndio mtu mzima ovyo,
Ndio maana wako wanaondoka.
Niache